Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tunaendelea leo ikiwa ni ya tatu kuelezea sura hii ya Al-Mumtahina au Al-Mumtahana. Ni sura ya 60 yenye kuanza kwa wito kwa walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, na ni sura tatu tu katika msahafu mzima iliyokuja kwa ya ayyuhalladhina amanu kama ni kianzio cha aya ya mwanzo Surati Al-Maida na Surati Al-Hujurat na hii Surati Al-Mumtahana au kwa maarufu zaidi ya Al-Mumtahina. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Naam. Aya za mwanzo hizi, aya tatu za mwanzo, inshallah tutajaribu kuzielezea zote hizi. Na aya ya mwanzo tumeshaipitia jana, ya ayuha alladhina amanu, annidaa liliman lilmu'minin alladhina amanu. Na kauli muhimu sana kama unasoma Qur'ani wewe ukiona ya ayuha alladhina amanu, tizama hilo jambo linakuhusu wewe. Kama unataka kuingia katika listi katika orodha ya watu walioamini, na wewe umo. Na hii itakuwa amri ya Mwenyezi Mungu, taa ya alladhina amanu, na mimi nanihusu na mimi nanihusu hii, kwa sababu wewe unataka kuwa katika miongoni mwa alladhina amanu ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, upate pepo. Kwa hivyo ukitaka usitake, hakikisha hii aya ni inakugusa, inakupa amri wewe. Ikiwa wewe amrisho au katazo, basi inakuhusu wewe. Na kusudio ni mtu maalumu iliyokusudiwa kwa sababu maalumu ikashuka haya, lakini almaqsud biumum al-lafz amma, kwa watu wote, sio bikhususi sio kwa ajili ya mtu maalumu. Ile ni sababu tu, sababu na nuzuli aya inakuweko, lakini kusudio kwamba ni amri kwa wote wanaokuja baadaye mpaka siku ya Kiyama. Ya alladhina amanu, jambo kubwa lilokotazwa hapa kufanya urafiki ule wa ndani kabisa na wasiokuwa Waislamu mpaka ukawapa siri zenu, ikawa udhaifu wako unampa, anatumia silaha ile dhidi yako. Huyu ni adui wako kidini, kisheria, mwenzako katika maisha. Naam, Na hivi ndivyo dini inavyotuamrisha katika maisha na zetu, lakini katika dini lakum dinukum waliya dini. Na ikiwa ni hivyo, baadhi ya mambo hasa kwa ajili ya waumini tu yasifike kwa wasiokuwa waumini. Kwa hivyo hapa katazo kubwa hapa, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, msiwafanye wale adui zangu na adui zenu, adui wa aduwakum. Ikiwa wewe kweli unataka radhi za Mwenyezi Mungu, basi waadui wa Allah ni adui wako, na adui wa Allah yule yeyote asiyetaka kuamini sheria yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika sheria yake moja sharti kubwa kwamba uniamini mimi tu peke yangu, na uniabudu mimi tu, na uniogope mimi, na chochote kingine huna haja ya kukifanya kama ni Mungu ukakiamini. Ukinshirikisha basi milele utakaa motoni. Na hilo ndio kubwa Mwenyezi Mungu, al-azama wal-kibriya ni kama mfano wa izar na rida kwa Mwenyezi Mungu, ni vivazi vyake Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika hadithi Qudsi. Yeyote anataka kuchukua adhamati akajifanyia Mungu au akawafanya wengine ni miungu, basi qadhaftuhu fi nar, tamvurumisha kwenye moto. Kwa hivyo hapa adui ni yoyote ambaye asitaka kufuata dini yangu, na asiyetaka kufuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zote anakuwa ni adui kwa wale walioamini. Kwa nini? Kwa sababu anafuata dini ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya adui wao ni chuki tu, wamekosa utamu ule na uzuri, wanajua tu kama hii dini ya haki na dini ya kweli, lakini ndio hivyo hawataki tu kufuata, kama tulivyoona mbele huko. La tattakhidhu adui wa aduwakum awliya, na awliya alwali, yani yule kipenzi wa moyoni kabisa, ukampa siri zako. Na kwa hivyo inapokuja kauli kama hii, la tattakhidhu adui wa aduwakum awliya, wilaya yenyewe na mapenzi yenyewe na undani wenyewe, tulquna ilaihim bilmawadda, mkiwapa yale mapenzi ya kupindukia mipaka mpaka asrar siri zinatoka. Tulquna ilaihim bilmawadda, mnawafanya strong allies wenu nyie. Na auliya kama walivyotafsiri kizungu, trusted allies, ukawa trust, ukawapa siri zako, ukawaeleza kila kitu. Hapa imetumika yeye tulquna ilaihim bilmawadda, tulqu, mnawawekea kabisa, mnawalisha, chukueni, kuweka, kutupa, tulquna ilaihim. Halafu chini imetumika nini tena? Imetumika tena, tusome kidogo kidogo. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, na alhali wameshakufuru yale bima jaakum, yaliyokujieni, yaliyokufikieni nyinyi ya haki, yale wameyakataa, wameyakufuru, wameyapinga. Ikafika hadi yukhrijuna rasula wa iyyakum, wamemtoa mtume na nyinyi wamekutoeni Maka. Washirikina hawa wametoka wenyewe kama tulivyosema jana, lakini sababu ni wao, matusi yao, masia zao, adui wao, maonevu yao, mateso walikuwa wakiwapa wale walioamini, mpaka wameondoka, wamekirihika, wameondoka, wamekimbia. Kwa hivyo wamekutoeni wao, ndo sababu ya kutoka nyinyi. Mmetoka wenyewe mkahajiri, lakini wao kama wamekutoeni, mmewacha mali zenu, mmewacha watoto zenu, mmewacha majumba zenu, mmewacha kila kitu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Adha mlioipata kubwa, miaka 13 mnateseka ya Maka, ndio mkahajiri kwenda Madina. Kwa hivyo yukhrijuna rasula wa iyyakum, kwa nini? An tu'minu, kwa sababu bisababa annakum amantum billah, an tu'minu billahi rabbikum, nyinyi mmeamini moyoni hasa Allah ndio rabbi rabbana, kwamba mola wenu mlezi huwa rabbul alamin, walhamdulillah ala dhalika. Alhamdulillah rabbil alamin, kauli kubwa sana ile kusema alhamdulillah, unamhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumshukuru kwa sababu yeye ndio Rabb, Mola mlezi mwenye kuandaa kila kitu kwa kile alichokiumba.
Tena sio alam al-insan bas, alam al-insan wal-hayawan wat-tuyur wal-asmak wad-didan, kila na ulimwengu wenye uhai na usiokuwa na uhai, mbingu na ardhi na kila kitu. Huwa alalamina, alalamina, alalam, alalam, alalam ulimwengu, alalamin walimwengu au ulimwengu mbalimbali. Biqasdi hiyo si alam ulimwengu hii universe, lakini alam ni kwamba nini, kila kitu ni ulimwengu. Binadamu species ya binadamu ni ulimwengu, na ulimwengu wa nyama na ulimwengu wa ndege, kila kitu. Bi maana nini? Viumbe vyote hivi vilikuwa na uhai na visivyokuwa na uhai, vyote kwa pamoja ni kwa alamin. Kwa hivyo ukisema Rabbul Alamin, Mola wa viumbe vyote, bimaana kwamba kila kilichoumbwa kinaingia katika listi ya alamin. Alalamin hakitoki kitu isipokuwa hadha huwa Allah wa hadha alladhi khalaqahu Allah wa huwa alalamin, ulimwengu wote, kila kitu. Kwa hivyo yeye ndo Rabbi kwa kila kitu, hakuna kitu chochote kinachotoka katika mamlaka yake, katika ufalme wake, katika kutazama kwake, katika kuendesha kwake, katika nini, kuumba na kuipa riziki yake na kufanya kila kitu. Na hii ni alhamdulillah uwezo wake mkubwa kwamba yeye ndo Rabbil Alamin, na kwa sababu yeye hakuna mwingine, basi ndio yeye anastahili alhamd, alhamdulillah Rabbil Alamin. Kwa hivyo hapa huyu Mola ni mmoja, na kwa hivyo kuogopa kwako na kutii kwako na yote ni kumfuata Mwenyezi Mungu, na hawa wakafiri hawataki kufuata, wamemtoa mtume na yeye kwa sababu nini? Mmemwamini yeye Mola, na nyinyi mmetoka mkaenda zangu Madina kwa nini? In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtighaa mardhati, ikiwa nyinyi mmetoka Makka kuelekea Madina, kama ni jihadi kubwa hii, jihadi nafsi, kutekeleza maamrisho haya. Kwa hivyo umeondoka katika ardhi ya mateso na dhiki na shida, mkenda katika ardhi wasia, ardhi yenye kukupokeeni, na ilivyokupokeeni mkakaa, haya yote imefanya fi sabili, katika njia yangu mimi, wabtighaa mardhati, na kwa kutaka nini radhi zangu mimi, simefanya hivyo. Basi kwa nini ikiwa mmefanya hivyo kwa ajili yangu, kwa nini mnawachukua hawa auliya vipenzi vyenu, as trusted allies, Hawa watu mmefanya kwamba nini, mmewapa mna show tulquna ilayhim bilmawadda, showing them total affection, total affection to them, kwamba yale mapenzi ya alwud, mawadda, mapenzi ya hali ya juu mmewapa, hamweki kitu na kila kitu mnafungua tu. Ndio ikaja, ikiwa nyinyi mmefanya hivyo, kwa nini mnawafanya hawa tulquna ilaihim bilmawadda? Kwa nini mnafanya hivyo? Na nyinyi mnaamini, hasa nao hawaamini. Wamemtoa mtume, wamekutoeni nyinyi, wamefanya yote haya, alafu kisha kwa nini mnawapa mawadda? Alafu inakuja tena in kuntum mmefanya hivi kharajtum jihada fi sabili wa ibtighaa mardhati, kwa nini basi tusiruna ilaihim bilmawadda? Mwanzo imekuja nini? Tulquna ilaihim bilmawadda. Sasa hivi imekuja nini? Tusiruna ilaihim bilmawadda, mmekuwa show affection to them. Sasa hivi imekuwa nini? Mna disclose secrets, mnawapa siri zenu. Tusiruna ilaihim bilmawadda, disclosing secrets of the believers out of nini? Affection for them, kwa yale mapenzi yenu. Sasa hii hata siri mnazitoa tu, hamjijui tena, mnasema tu, mnaropokwa tu. Sasa ndio maana yake. Na taban hii aya tumesema sababu nuzuli hii kwa huyu Hatib ibn Abi Balta'a ambaye alichukua akaandika barua akampa huyu mwanamke, tumeshaelezea jana na juzi kwamba apeleke kule aambie zile nia alizokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini anakwenda kufanya Maka. Na ilikuwa hii ni plan kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na plan kitu hajatoa siri, lakini wale walikuwa close katika waandikaji wahi, Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa kipenzi cha Mtume, alikuwa watu wa Maka, yeye Myemeni, lakini kajitia tu katika na yeye kama ni bwana wao Makureshi, Sayyid Abdi wa Kureshi, kana wao na familia yake.
Hajira watoto wake leo hajahaja na khalas, mimi mu'min billah, huyo kenda kwa iman sahih. Na Badr katika watu walioshughulikia vita vya Badr, Hatib bin Abi Balta'a si mdogo, alikuwa very close to Rasul sallallahu alaihi wasallam, karibu sana naye. Halafu kuna kufanya kosa kama hili ya Hatib, mwiteni Hatib, lima faala hadha, ma hadha, kitu gani unafanya? Andika barua kutoa siri zetu. Wa masahaba wa mbali kidogo hapati siri zangu, wewe Hatib waweza kupata, utakwenda kutoa kuambia akakusudia kuja huko Maka kuiteka nani? Ala, khiana kubwa, khiana udhma hii. Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu kaleta ni ujumbe huu mkali sana kwa kila atakaye kuwa mu'min ajicheki, sio anaropokwa tu, awe mumkin mu'min kayisun fatin. Kayis ni mwenye kupima mambo na mwenye kufahamu mambo haraka, sio mu'min basi anaropokwa tu. Kwa hivyo tusiruna ilaihim bil mawadda, mnatoa siri zenu kwa ajili ya out of affection, kwamba mnapenda sana eh? Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, na mimi najua mlioficha na mnaodhihirisha. Wama yaf'alhu minkum, atakayefanya hivi, it was a sign, a warning, tahdhir, kuhadharisha. Waman yaf'alhu minkum, atakayefanya miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa sabil, faqad dhalla, amepotea. Sawaa sabil huwa siratullah, siratullah, njia ya Allah, siratu mustaqim, ambayo inaeleza kila kitu baina mubayina, imebainishwa kila kitu katika Qur'an, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii moja katika njia, unapopita njia hii sirat mustaqim ni amri la tattakhidhu yahuda wal kuffar awliya, alyahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya ba'd. Mwenyezi Mungu mkifanya hivyo ina maana kwamba nyinyi sasa hivi mshatoka nje ya maamrisho haya au makatazo haya. Mwenyezi Mungu anasema man yaf'alhu minkum, na atakayefanya miongoni mwenu kisha toka katika njia yangu, faqad dhalla sawaa sabil. Sawaa sabil, njia iliyokuwa sawa, njia ya Allah sirat mustaqim, haina si haijaenda pwego inaita songo mingo sijui straight, sio muwaj, crooked, it is straight, straight path. Na ndio ikaja kauli istiqama, alladhina inna alladhina qalu rabbuna Allah, yani wanasema la ilaha illa Allah thumma istaqamu, wakapita njia hii moja kwa moja, ajenda huku wala huku na njia ya Mwenyezi Mungu qayiman, iwape indhari watu yundhira, itoe indhar. Kwa hivyo qayiman mustaqiman, hajenda hivi na hivi, huwa sawa sabil, sawa sabil, njia iliyokuwa sawa, hakuna kitu kigumu ndani yake, kila kitu wadhih biwuduh, clear kabisa. Faqad dhalla sawa sabil, na hii dalili kubwa, tahdhir kali kweli kweli, kwamba mkiwa pamoja na maadui wa Waislamu mkawa mnaapa siri zenu, na hili jambo litaendelea kuwa mpaka siku ya Kiyama. Annifaq katika ulimwengu mzima, ulimwengu wa Kiislamu, kwa watu kujipendekeza kwa wenye nguvu, kumbe huku hajasoma aya hii, hajaambiwa Hatib ibn Abi Balta'a, lakini ujumbe kwa kupitia impitie njia ya Hatib iwafikie watu wote, Waislamu wote mpaka siku ya Kiyama, au sivyo? Si ndio maana yake? Na sasa Mwenyezi Mungu anazidi kufichua kwamba hawa watu ambao wasiopenda dini hii hawa wanakuwa maadui kwenu nyinyi. In yathqafukum yakunu lakum a'daa, in yathqafukum in yathqafukum, in yusadifukum, pindipo hawa wakikuwezeni, kukuwezeni kwa njia yote ile, kama walivyotafsiri katika Kizungu wanasema ni if they gain the upper hand over you, if they gain the upper hand over you, wakaweni juu yenu, yusallitu alaikum, yusaitiru alaikum, wanakukontrolini, wanakunini. Kwa hivyo hapa basi wanaonesha hivi hivi wadui wao, in yathkhafukum yakunu lakum, wanakuwa kwenu nyinyi adaan, maadui.
Wayabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum, albisat alyad, yani kukunjua mikono yao, wanakukunjulieni mikono yao. Yabsutu albast, na kukunja nne, wanasema inna Allah bakhil wa nahnu aghniya, inna Allah akasema ile bakhil wa nahnu aghniya, bal yadahu mabsutatan, bali mikono yake mabsutatan, imekunjuka imefunguka kwa kuwapa rehema zake na riziki zake kuwapa watu. Inna Allah faqirun, astaghfirullah, inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, Allah faqir, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo sanaktubu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq, wakuwa mitume bila haki. Bal yadahu mabsutatan, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha, mikono yake imekunjuka. Kwa hiyo bast al-yad, kukunjua mikono bitarhib, kwa kupokea. Bast al-yad, kukunjua mikono kwa kutoa. Yake nani hawa, tizama namna walivyokuwa wepesi kwa kufanya adui jioni. Yabsutu ilaikum aydiyahum, sio aydiyahum tu, waasiyatahum, mikono yao na ndimi zao. Ama mikono yao bilqatl waljarh walidha, kila aina maudhi na maukuwa na kunini. Tizama leo wanaofanya India, wallahi unaona picha anatolewa mtu viungo vyake organs ndani, anapasuliwa kwa kutaka kwenda kuviuza viungo vyake, organs of the body, wanamchana wanamchuna wanamchuna, alafu kiungo kimoja kimoja kinatolewa. Mtu yuko hai, wamemfunga na ni Muislamu hivi. Kwa hivyo yabsutu ilaikum biaidihim wa alsinatihim, na ndimi zao kwa matusi na uadui na kudhihirisha kwa kauli zao wanaposema. Naam, hivi hivi yasa wasab. Naam, kwa hivyo hawakuacheni, wanafanya wanavyotaka dhidi yenu, na nyinyi mnakaa mnajipendekeza. Naona wasiatum bishatm wasab, na huku yabsutu aydiyahum wa yabsutu ilaikum aydiyahum, hajasema yabsutu aydiyahum ilaikum, wanakunjua mikono yao juu yenu. Katanguliza mikono yao ikikunjuka kwenu nyinyi tu, alafu ni katanguliza kwenu uadui na kuna direct moja kwa moja kwenu. Aidiyahum, mikono yao, alsinatahum, na ndimi zao, bisu, kwa uovu. Wanakunjua mikono yao na ndimi zao kwa uovu. Yani vipi unakunjua mdomo kwa uovu au mikono kwa uovu? Bila shaka kila batsha yad, kila mkono kinachoweza kutenda kinafanya, na ulimi kinasema yote nitaka kusema. Halafu basi sio hivyo tu, wawaddu lau takfurun. Unajua kasema in yathqafukum, sio in thaqafukum, madhi past tense, la mudhari, in yathqafukum any time yakunu lakum ada, wanakuwa adui wakikufikeni, wakikushindeni, wakikuzungukeni, wakiwa juu yenu, wakiwa na control juu yenu, yote yathqafukum manake, if they gain the upper hand kama alivyosema. Kwa hivyo yakunu lakum ada. Halafu hapa sio wayawaddu, wawaddu fi'l madhi, na walikuwa nini? Wanapenda sana, wanatamani an takfurun. Hilo ndo lengo kubwa, lengo kubwa, wawaddu lau takfurun, wanatamani kwamba mtakufuru. Wawaddu lau takfurun. Hawa ukizaa katika Surati al-Baqara utakuta aya 109 nasema nini? Wadda kathirun min ahli kitab, walikuwa wanatamani wanapenda sana min ahli kitab, lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara, wakurejesheni baada ya kuwa na imani yenu katika kufur. Kwa nini wanafanya hivi? Allah anatuambia siri ya nyoyo zao, hasadan min indi anfusihim. Husna ndo asasi mushkila yote. Kwamba nini husna? Kwa nini sisi tuko katika dini ya imani ya sahihi? Kwa wenye kujua. Kwa hiyo wanafanya kila njia, na wakubwa wenye kujua zaidi wanaofanya vitimbi. Kwa nini wao si kama hivi? Ndio kwa maana wanafanya uadui wote huu, hasa min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, haki imebainika kwao. Kwa hivyo na kama ilivyokuja aya nyingine, Waddu law takfuruna, wanatamani na nyinyi mkufuru muwe kama wao. Aya nyingine katika sura Nisa nafikiri, waddu law takfuruna kama kafaru, wanatamani wanapenda mkufuru kama walivyokufuru wao. Kwa nini? Kwa sababu fatakununa sawaa, mtakuwa sawa sawa na wao. Hii ni itirafu kwamba wao wanajua kwamba sisi tuko juu zaidi kuliko wao. Kwani ilipokuja aya nakwambia alkitabu taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Taalau maanake nini? Maanake ni njoni katika neno lilokuwa sawa baina yetu na sisi, tusimwabudu ila Mungu mmoja. Lakini taalau aluluu, kuja juu, njoni juu, pandeni juu, mfike katika stage ya akili mliopewa inakwenda sambamba na ukweli wa mambo, kwamba hakuna kuabudiwa ila Allah. Taala, upandeni juu, mwe na akili za kujua kwamba ni Mungu ni mmoja tu, hakuna miungu mingine. Unabaki yote ni ujinga, bila kutumia akili, bila kutumia tafkiri, bila kutumia na faida gani kupewa akili? Na dalili zote ziko mbele yenu, hamtaki kumwamini Mungu mmoja. Kwa hivyo wao wakifanya hivi wanataka na nyinyi mkufuru. Sasa sote sasa mashetani tumekuwa sawa sawa. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Tayib, ikiwa hali ndio hivyo basi Mwenyezi Mungu anatunasi, fala tattakhidhu minhum awliyaa, msiwafanye wao ndio bwana mkawapenda mapenzi makubwa mkawapa na siri zenu, hata yuhajiru fi sabilillah, mpaka waache dini yao wahajiri waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu na wao wanaamini. In yathkhafukum yakunu lakum a'daan wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun, wanatamani wanahamu kwamba nini mtakufuru. Na hii ndio kama nilivyosema asasi aladawa walbaghdha, msingi hasa uadui na bughdha zote hizi hasada min anfusihim, kwa nini nyinyi Waislamu na wao si Waislamu? Kwa hivyo mjue kwamba alkufr walbughdh ziko katika qulubu alkufar, katika nyoyo zao kwa mujibu wa na iko maujud aslan na tokea mwanzo kabla hajafika kwamba wataka kukufanyeni waadui. Wawaddu law takfurun, walikuwa zamani kwamba nini wao walikuwa makafiri na walikuwa nakuchukieni. Kwa hivyo aydihim alsinatahum bisui wawaddu law takfuruna lan tanfa'akum arhamukum. Ya Hatib ibn Abi Balta'a, na kila sahib Hatib ibn Abi Balta'a aliyekuja kufa Hatib, samani Hatib ibn Abi Balta'a, ya Hatib na wenzie wenye kufuata njia aliyopita Hatib, hatumsemi sana huyu, kishapendwa Mwenyezi Mungu kama ya alladhina amanu, kakosa kosa kubwa, lakini Mwenyezi Mungu kamsamehe. Na kwa hivyo kila anayetaka kufanya fi'l Hatib ajijue kwamba ilikuwa lengo la Hatib kwamba na watu wake, ndugu zake, jamaa zake, shangazi yake, wajomba zake, wako kule. Kwa hivyo nikiwapelekea habari hizo watafurahi, na sisi watatazama kwa jicho la rehema watu wangu wale makafiri. Sikiliza chuma hicho, anasema lan yanfa'akum arhamukum wala auladukum, hakitokufaini kitu arhamukum, jamaa zenu, wala auladukum, wala watoto wenu. Hapa sasa hivi kuna alislam, waumini ni ndugu zako, ni familia yako. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Ukhuwatu din aqwa bikathir min ukhuwati nasab, undugu wa dini ni mkubwa zaidi sana, kwa sababu inataallaq na maamrisho ya Allah na ukhuwati nasab, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba wewe vizazi vyako, hawa ni watoto wako, hawa jomba zako, ami zako, na una budi, unaweza kuwakimbia, huwezi kuwakimbia wako wamekuganda, si mtoto wa ndugu yako basi kakuganda, si mwanao mwenyewe huyo, si huyo kakako, si au sio?
Hao wamekuganda wakiwapenda wasiwapende, wako nasab. Lakini je, ukhuwa uliojengeka kutokana na maamrisho ya Allah mkawa ikhwan fi din, inama almu'minuna, hakika waumini ndio ikhwa, sio ikhwa wa jasab wa nasab. Kama utakuwa Mus'ab bin Umair anamwambia yule mwenzio Ansari, huyo mtumwa huyo uliomkamata mateka yako amepata Badri huo, mfunge kamba uzuri, mamake ana pesa nyingi huyo, sio mamangu mimi, mamake. Ya Mus'ab, mimi ndugu yako Abdurrahman, si mimi ndugu yako sasa, la mush anta, sio wewe ndugu yangu huyu muumini mwenzangu. Na subhanallah, ukhuwa alipomwambia Abu Bakar Siddiq mwanawe, anaambia mimi kuona baba kwa mbali katika vita ya Badri nikakimbia, sije kapambana naye babangu bwana, je kupambana naye? Kaambia wallahi ningelikuona tu popote basi ningelikufuatia nikawacha watu wengine kaja kukua. Tazama namna gani imani inavyomjenga mtu katika, subhanallah. Anasema hapa lan yanfa'akum, haikufaini kitu, lan yanfa'akum arhamukum wala auladukum, jamaa zako jamaa zenu wala watoto wenu hawakusaidieni kitu.
Warning.
Kwa hivyo hapa inshallah tutasimama aya hii, tuelezea tena yauma alqiyamati yafsil bainakum, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatenga atapambanua baina yenu.
532 trash file.
Wallahu bima taamaluna basir, Mwenyezi Mungu anajua yote mnayofanya. La, hii aya inataka maelezo inshallah kesho. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.